Safi kabisa mtazamaji, ahlan wa sahlan wa marhaba sadakta kabisa, siku nyingine hii ambayo bila shaka Mwenyezi Mungu ashatukirimiasie tuweze kugaragaza tujue ni vipi na ambavyo takriban dakika 30 kuhusu spoti, raga, soka, masumbwi kidogo kule nchini Marekani. Ni kana kwamba Mayweather atakuwa anarejeleana na McGregor, lakini McGregor kwa sasa anataka ndondi ambazo zinahusisha vile vile martial arts, vile vile zinajulikana kama judo, vile vile unaweza rusha teke ama uume mtu kama alivyofanya Michael ama Mike Tyson hapo awali kabisa. Hata hivyo, mtazamaji, karibu sana kipindi Talk Sport kuanzia sasa takriban dakika 30 kutamatisha hadi mida ya saa 8. Hii ni West TV Talk Sport. Mwelekezi upande wa pili ni Kelvin Kibet, mie ni Maiki Kagwongo na niko naye Samuel Allardyce. Samuel Allardyce ama Sam Oyondi. Hujambo kaka? Kwema lakini?
Sijambo, sijambo. Kwema kabisa.
Ulikuwepo mjini, sijui kuna yapi mjini, kuna soka ilikuwa inachezwa kule mjini ama vipi?
Mjini kumetulia tu, watu hapa na pale, kibarua kisiote nyasi.
Sadakta.
Kabisa.
Asante mtazamaji, nambari yetu ya ujumbe ni 22833 kama una swala lolote kuchangia, bila shaka sie tutakuwa tunazipitia zile jumbe za kwako. Natumai kwema uliko, karibu sana na Oyondi.
Mhm.
Mkufunzi Francis Kimanzi mechi yake ya pili kushinda, anahisi vizuri.
Mhm.
Nimesikia akihojiwa na wanahabari na anasema kwamba anahisi kana kwamba amemaliza ligi.
Mhm. Ndo mwanzo mkoko nalika maua. Mm.
Mathare washaanza vizuri kwa kishindo, ni kumaanisha kwamba timu hii ya Mathare itakuwa inafanya vipi mechi ambazo zinakuja?
Mhm. Kweli. Ah, aha.
Mabingwa mwaka 2008 wale.
Ukiangalia Mathare ni timu ambayo imejipanga vyema.
10 years mpaka sasa hivi. 10 years.
Kuna timu imekaa miaka 13 na tuseme. Kwa hivyo Mathare
Usikuwa nazungumzia AFC hata sio 13.
miaka 13 na Mathare United.
Lakini huko ni Uingereza.
Nani amesema Uingereza? Mimi sijasema Uingereza. Ona Mathare ni timu ambayo ukiangalia vile imejipanga vyema. Ukiangalia mkufunzi Kimanzi ni mkufunzi ambaye ana tajriba, amekuwa mkufunzi wa timu ya taifa,
Kweli.
akaikufunzi Sofapaka, saizi amerudi Mathare na
Akaiongoza Sofapaka.
saizi waona yuko Mathare na ama kwa kweli ameweza kuandikisha ushindi mara mbili na ni kitu kizuri ukiangalia timu kama Mathare imeweza kuandikisha ushindi kwa mpigo mara mbili tena ushindi wa 2-1, 2-1.
Kweli. Ya kwanza alipiga Sony Nzoia.
Alipiga Vihiga.
Vihiga.
Vihiga aliwapiga Vihiga 2-1. Juzi tumemwona akimpiga Nzoia 2-1. Kwa hivyo ni timu ambayo ukiangalia vile imeanza vyema, inatupa taswira nzuri ikilinganishwa na msimu jana waliweza kuandikisha matokeo yasiyo mazuri, lakini saizi wameanza vyema.
Naam, kweli.
Walakini ningependa kuwasihi wasianze kusherekea, maanake ni rahisi sana kuanza vyema na ni vigumu kumaliza vyema. Labda hizo pointi 6 ambazo wanazo ndizo watakazomaliza nazo, lakini huwezi jua. Lakini cha msingi ni kwamba wameanza vyema, unaona wanaongoza ligi.
Wamechapa timu za magharibi, Nzoia pamoja na Vihiga.
Na Vihiga.
Bado hawajakutana na AFC Leopards licha kwamba AFC makao makuu Nairobi, lakini ni wa magharibi huku. Useme kwamba hizi ni alama ambazo watamaliza nazo na mapema. Bado mapema sana.
Ukiangalia pia
Wanaweza maliza unbeaten vile vile.
hilo lawezekana, lakini ukiangalia pia kando na kupiga timu za magharibi, kiujumla wameanza vyema. Ukiona timu inaingia msimu mpya na inashinda mara mbili kwa mpigo, itawapa kujikaza, kwa sababu pia kila mtu anawaangazia.
Kweli. Naam.
Mathare mwaka huu ameamuaje, ndio mwaka wao ama nini? Kumbuka walishinda ligi mwaka 2008. Labda 8 inaweza kuwa ndo namba yao. Walishinda ligi mwaka 2008.
2018 pia iwe.
Kwa hivyo mwaka 2018 pia macho yote yanaweza kuanza kuangazia.
Sasa tena tusubirie 2028.
Kama hiyo ndo kama hiyo ndo nini yao wanaifuata, basi Mwaka huu wameanza vizuri, hilo ndo naweza sema wameanza vizuri, lakini pia isiwaingie kichwani. Ikiwaingia kichwani wakaanza kujisikia huenda wasiende mbali.
Mabingwa wa Double Double 2016 walishinda Shield, vile vile wakaja wakashinda kombe la ligi kuu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tusker wamechapwa mechi ya ufunguzi na Chemelil mabao mawili kapa, lakini kisha majuzi wametoka sare, vijana wa Tusker wametoka sare na Posta Rangers 0-0.
Mhm. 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 Mhm.
Wanakwenda wapi Tusker?
Tusker ukiangalia vile wamepoteza wachezaji wazuri, waliweza kumpoteza Allan Wanga ambaye amehamia Homeboys. Pia Humphrey Mieno akaenda Gor Mahia.
Humphrey.
Kwa hivyo ni timu ambayo itabidi imerudi ianze kuona ni wapi tulienda vibaya na ni wapi tunaweza anza kushika, ni wapi tunaweza anza kurekebisha ili turudi, Mwingereza anasema back on track, tuendelee kushinda.
Naam.
Lakini ukiangalia walivyoanza, siwezi wahukumu, japo matokeo ni duni ukilinganisha timu kama Tusker, umeshinda ligi miaka miwili iliyopita, alafu mwaka jana ukacheza vibaya, mwaka huu tena umeanza katika mguu ambao sio mzuri, basi ni kitu ambacho si cha kufurahisha, ni cha kutamausha, lakini natumai wataweza kurudi to the drawing board, alafu waanze kuangalia ni wapi tulikosea na ni wapi tunaweza.
Naam.
Msimu bado mchanga, bado mechi nyingi sana.
Safi. Safi. Licha ya kwamba wamechezea uwanja wa nyumbani Kakamega Homeboyz Bukhungu wakanyoroshwa na Sofapaka ambao wamesaini mchezaji wa kitambo wa Ulinzi Steven Waruru.
Mhm. Mhm. Waruru, aha.
Sijui kwamba vijana wa Sofapaka vile vile, Sofapaka mabingwa 2009.
Mhm.
Do you think msimu huu vile vile wanaweza fanya vizuri? Sofapaka ndio mechi yao ya pili ino na wanasajili ushindi mzuri.
Nakumbuka nikiwa hapa siku ya Ijumaa natumai
Mechi ya kwanza waliboronga, walichapwa matatu na Bandari.
aha. Sasa ilibidi kabisa nakumbuka nikisema Sofapaka itabidi imerudi na kuanza kujiangalia.
Naam.
Ni ile ilikuwa mechi ya kwanza tumepigwa na Bandari. Sasa inabidi
Drawing board.
twende Kakamega Homeboyz tuhakikishe tunajaribu kurejea kwa njia yetu ya ushindi. Kumbuka hawa ni mabingwa mwaka 2009, pia walimaliza katika nafasi ya pili msimu jana.
Naam.
Kando na matarajio ya wengi, wengi walikuwa wamesema Sofapaka kwanza waliponea kabisa kushushwa daraja, wakaja wakajikusanya pamoja alafu wakaandikisha matokeo mazuri. Kwa hivyo mechi hii ya Jumapili ya Jumamosi ilihitajia waje warudi na kibahati mbaya ikawa ni bahati mbaya kwa Homeboyz ambao wana kikosi kizuri. Ukimwangalia Allan Wanga, ukiona ni mchezaji wa tajriba kubwa, lakini Sofapaka ilihitajia kabisa ushindi wa mechi hii ndiposa waweze kubaki katika ligi hii na kuanza vyema.
Homeboyz. Naam. Naam, kwa sasa Mathare anaongoza ligi kuu.
Mhm.
Naam, safi mtazamaji, ndio hali ilivyo hapa. Ni soka tu tunazungumzia hapa soka na ni ligi kuu nchini Uingereza, nchini Kenya, kunradhi, ligi kuu nchini Kenya. Tunaelekea sasa katika msururu wa mechi za ngapi? Za pili ama za tatu?
Sasa tunaingia juma la tatu.
La tatu.
Mhm.
Manake makubwa haya.
Kumbuka siku ya Alhamisi kuna Leopards na Wazito mwendo wa saa 9, alafu pia naona Zoo itakuwa inachuana na Gor Mahia kwa sababu timu hizi mbili zilikuwa zinashiriki michezo ya bara la Afrika.
Alhamis, Gor Mahia. Naam. Gor Mahia.
Ndo sasa kampuni inayosimamia ligi kuu nchini imeona izilete mechi hizi mapema kuache kukuwa na ule kuache kuwa na ile nafasi, mara huyu hajacheza mechi mbili, mara huyu.
Gap ile.
Sasa ni vizuri, ni jambo zuri kampuni hii imeweza kufanya ili ku aha, ama Sunday itabidi sasa tusonge wote pamoja, sio mtu mwingine kubaki nyuma.
Alafu kisha ligi kuu weekend wacheze labda Sunday pale. Naam.
Jambo zuri sana. Mm.
So dakta mtazamaji, hapa tunazungumzia kuhusu soka na tukimalizia hilo la humu nchini, hebu tuvuke mipaka na mabonde, tuvuke maji, tuvuke anga, tuingie katika jiji kuu la London, katika barabara kuu ya inaitwaje? Norwich Road.
Mhm.
Inaitwa the Norwich Road pale jijini London, ambapo kiwanja ambacho kinabeba mashabiki takriban 41,000 mara si moja, kinaitwa Sigiri Bridge ama wengine wanakiita Stamford Bridge. Hakijaanguka sana, kimesimama vizuri.
Mhm.
Hiyo jana kimeshuhudia mabao yakitingwa dhidi ya vijana ama Chelsea wakisakata dhidi Ya vijana wa West Bromwich Albion mabao mangapi?
Matatu.
Matatu bila jawabu.
3-0. 3-0.
Alisema apunguze yale ambayo amepigwa na Bournemouth.
Na Watford pia.
Na wajua Chelsea kushindwa, nilikuwa najaribu kuangalia historia mara ya mwisho kabisa wao kushindwa mechi tatu mfululizo na zaidi ya mabao matatu miaka ya kitambo sana, 80 96 kule.
Sana sana.
Mara ya mwisho wao kushindwa na mabao matatu mechi mbili mfululizo. Unadhani ya kwamba Conte ndio wakati mwafaka? Mashabiki wamesema ya kwamba anahitaji kuondoka. Nimezungumza na wengine jana, wanasema wakati ambapo anatangaza ile soka upande wa pili, anasema Mike, sisi tulitaka kupigwa tunyoroshwe kama Chelsea ili Conte aonyeshwe mlango. Ndio matumaini ya wachezaji ama mashabiki wa Chelsea.
Ni jambo la kusikitisha sana kwa shabiki ambaye anataka kocha aondoke, kocha ambaye amekuja akamshindia ligi msimu wake wa kwanza akakuja akamshindia ligi. Wakati ule alikuwa malaika, saizi amekuwa ni shetani.
Naam.
Ni kitu ambacho si cha kufurahisha, lakini ukimwona vile Conte aliweza kujihuisha jana na kujiregesha kwenye mchezo, ilikuwa ni mechi ya lazima ushindi.
Kweli.
Ni pigo kubwa kwa Alan Pardew, rafiki yangu sana Alan Pardew, ni pigo kubwa kwake kuona West Brom ikipigwa tena sasa inashika mkia wa jedwali hili, ni jambo la kusikitisha, lakini wanasema kilio cha mwingine ni furaha kwa mwingine. Ukimwona Conte saizi angalau atapata muda wa kupumzika akingoja kucheza na Barcelona. Akishamaliza Barcelona ndipo tena aanze kuona ni vipi nitaweza kurudi katika ligi kuu nchini Uingereza. Unaona saizi ameweza kujinyakulia alama tatu na kupunguza ile pressure ambayo Spurs ilikuwa imemwekea, Spurs na Liverpool. Kumbuka saizi timu kuanzia Manchester United mpaka Spurs wanang'ang'ania nne bora.
Na by the way, nini mbaya na Spurs? Manake Spurs wanachapa watu kila wakati, hawapotezi mechi, lakini bado wako nafasi ya sita, tano hadi kufikia sasa.
Unaangalia nani aliyoko mbele yao. Ukiangalia Manchester United ako mbele yao alama 56 japo alipigwa juzi. Angalia ukitaka kujua ligi hii ni ngumu.
Kweli kweli
Licha ya Manchester United kupigwa mechi kati ya mechi tatu amepigwa mbili, lakini bado iko namba 2. Waona basi ni ligi ambayo ina ushindani mkubwa.
sana,
Angalia Spurs katika mechi tatu, mechi ngumu sana. Alianza kucheza na Manchester United, akacheza na Liverpool, akacheza na Arsenal, na mechi hizo zote ameweza kusajili matokeo si mabaya sana, lakini bado yuko katika nafasi ya tano.
akashinda, ila sare tu ya Liverpool.
Kwa hivyo inakuonyesha jinsi ligi kuu nchini Uingereza ilivyo na ushindani mkubwa. Hata wewe ukishinda haimaanishi hao wengine wamekaa wamesimama. Kumbuka pia Liverpool alishinda juzi Southampton magoli 2-0. Kwa hivyo inakuwa safari ngumu, safari ya nipe nikupe, nipeleke nikupeleke, mwisho wa kuisha ujikute mali utajikuta.
Naam, kwa hiyo ni kumaanisha kwamba ligi ishakwenda City
Kivyovyote vile alama 18 ni nyingi kulingana vile Man City inacheza saa hizi. Kumbuka zimebaki mechi 10 kama sikosei.
16, alama 16 natumai.
Alama 16. Alama 16 hizi ni mechi karibu 5 6. Man City ipoteze na ujue zimebaki mechi 11. Sitazamii vile Man City inavyocheza saa hizi iweze kupoteza mechi 5 mfululizo na Manchester United ishinde hizo mechi mtawalia. Kwa hivyo litakuwa ni jambo gumu kwa yote yule ambaye amezoea ligi ya Uingereza, basi hii ligi ishaenda. Hakuna vile Man City itaweza kupoteza taji hili. Hata Pep Guardiola mwenyewe ukimuuliza anajua taji lishaenda.
Je,
Na ningependa sana nilikuwa nazungumza na mwenzangu kule nje juzi ama jana. Nilikuwa namwambia basi Jose Mourinho alifanya makosa makubwa. Nakumbuka alivyopoteza dhidi ya Spurs akasema basi mimi taji nishaliacha, taji limeenda. Na nikamlinganisha na baba ambaye kila mtoto anamtazama. Sasa baba mtoto anakutazamia wewe, alafu wewe useme hivi vita nishashindwa. Basi yule mtoto atasema kama baba ameshindwa, mimi nani nishinde? Kumbuka pia wachezaji wana rafiki zao. Wanasema sisi bado tunaweza ng'ang'ana, lakini baba ashasema taji limeenda. Na ndio maana utaona baada ya kusema hivyo hajaandikisha matokeo mazuri. Tulimwona akipigwa na Newcastle juzi.
Anasema kakangu hapa anakupongeza, anasema Vihiga anafuatilia sana. Amekuwepo hapa asubuhi kaka Sami Van Adura. Unamfahamu?
Kabisa.
Amekuwepo hapo jana, amefanya kipindi jana, anasema kazi kontu sana.
Shukran.
Mathare, Kakamega Homeboyz, Chemelil ni kawaida yao tu, manake kuwa hapo juu pale kwenye jedwali msimu ukianza tu, lakini second leg pressure inakuwa ni tatizo sana kwao, inawalemea sana.
Pia jambo lingine la kuzingatia huwa ni huo usajili mdogo, hilo dirisha dogo la usajili.
Mwezi wa sita kule.
Timu kama Gor Mahia zikiona mchezaji ako Mathare anacheza vizuri, basi zinamnyakua. Zikishamnyakua inaleta ile unbalance ama instability kwa timu. Basi msururu ama mkombo wa pili unakuwa mzito sana kustahimili kwa hizi timu ndogo. Na hilo ndo tatizo huwa la kumba hizi timu ndogo. Zaweza anza vizuri, lakini kwa sababu kila mchezaji ndoto yake ni kuchezea Ima FC, Tusker, Sofapaka ama Gor Mahia. Basi Gor Mahia wakija atatoka aenda achezee Gor Mahia, na hivyo hivyo ndo inaleta ile instability. Angalia timu kama Kariobangi Sharks, walimwachilia mchezaji wao nyota kaenda Afrika Kusini. Kwa hivyo unaona matokeo anaanza kuandikisha matokeo si mazuri.
Anasema mechi ya AFC Leopards ilikuwa sakatwa Alhamis.
Iko Alhamis tarehe 15.
Alhamis, lakini imesogezwa katika siku ambayo bado haijajulikana.
Pongezi, shukran kwa
Anasema Sami Van Adura mechi ile bila shaka ishasogezwa mpaka siku ambayo haijabainiwa, lakini tutazidi kufuatilia mtazamaji, na bila shaka tutakufahamisha, tutakujuza kuna kwenda namna gani. Mtazamaji, kumbuke kwamba leo hii kuna kipute babu kubwa sana. Kabla si tuweze kuondoka, lazima tuzungumzie hichi. Sijui Bwana Dura amefika vipi Vihiga? Tumekuwa naye mida ya saa ngapi? Saa 5?
Vihiga karibu.
Umefika vipi Vihiga?
Vihiga karibu.
Ulipata sponsor mjini Bungoma kakupeleka na gari la kibinafsi tu.
Ama ameenda na SGR.
SGR ya huko magharibi?
Ameenda na SGR.
Labda ya hewani huko magharibi, ile ya ardhini kidogo inatatiza sana. Kwa hiyo asante Van Adura kwa mwelekeo wako, swadaktia kabisa. Na tulikuwa tunazungumza kuhusu EPL kabla tuingie Champions League. Kumbuka kuna kipote cha Champions kitakuwa kinachapwa leo hii. Ni leo sio?
Leo.
Kabla tuingie kwenye Champions League, ligi kuu nchini Uingereza. Manchester City wanasalia na takriban mechi 11 ulivyosema, wanazo alama 72.
72.
Mechi 11 hizi ukipiganisha hesabu, ukipiga hesabu ni alama ngapi?
Zitakuwa alama 33.
33. 33. Ukiongeza kutoka kwa 72 na kuja 105.
105.
Kuna uwezo wamalize ligi na zaidi ya mabao 100? Alama 100 kunradhi.
Alama 100.
Naam.
Sidhani. Ukiangalia wapo na mechi bado ngumu. Ukiangalia bado Jose Mourinho hajatua katika ule uga wa Etihad, na sitazamii kumwona Jose Mourinho akipoteza mara mbili kwa mpigo na kwa timu ya Manchester City. Bado wana Arsenal ambaye anang'ang'ana sana angalau aweze kupata kucheza michuano ya klabu bingwa barani Ulaya mwaka ujao. Bado wana Chelsea pia, bado wana Tottenham. Kwa hivyo kumaliza na alama 100 na sidhani, labda alama 90 na alama 90 na, lakini alama 100 na itakuwa tatizo gumu sana kwao.
Aha. Lakini kwa sasa unatizama kwamba wanahitaji takriban ngapi ushindi katika mechi 9, alafu kisha hizi mechi zingine 3, 2 watoke sare.
Kufikisha alama 100 bado anahitaji alama 28. Alama 28 inamaanisha
Alama 28 ni mechi ngapi?
Alama 28 ni mechi 7.
7. Hizo ni mechi 7. Alafu ongeza mechi zingine ngapi? Hiyo
Atoke sare mechi kama 2.
Atoke sare mechi 2 ama moja peke yake, atakuwa na 101.
Itakuwa ngumu, itakuwa ngumu.
Hawezi shinda mechi 7?
Sitazamii sana yeye aweze kumaliza. Alafu wajua kitu kingine ambacho kitaweza kufanya asifikishe alama 100 na Pep Guardiola anavyomjua bado atapigania mataji yote. Tunamwona bado yuko kwenye FA, tunamwona bado yuko kwenye Carabao, bado yuko kwenye Champions League, anacheza leo na Basel. Kwa hivyo itafika mahali aone taji nishashinda. Kwa hivyo sina haja ya kuweka kikosi kizito. Akikutana na timu kubwa na anajua Champions League Labda Jumanne, Jumatano anapumzisha kikosi cha kwanza, anaweka kikosi cha pili. Na hilo ndilo takalozuia Manchester City kuweza kumaliza na alama 100. Na kumbuka hiyo ni rekodi ambayo inashikiliwa na timu ya Chelsea. Chelsea peke yake ndio ishafikisha alama 100 na timu zingine bado. Na sababu kubwa ambayo itaweza kumzuia Man City si zile mechi ambazo zimebaki, lakini kulingana na yale mataji ambayo bado anapigania.
Naam.
Basi ataweza kupumzisha kikosi kingine na achezeshe kingine.
Safi, najaribu kuangalia jumbe za kwako mtazamaji. Kuna wale ambao wanasema wanapongeza kipindi, asanteni zaidi. Leo kuna kinyang'anyiro cha UEFA Champions League, UEFA Champions League. Mechi ambazo zinapigwa leo zitakuwa mechi
Leo katika uga wa Turin tunamwona
City. Ama City achezi leo?
City acheza leo, lakini mechi ambayo ningependa kuangazia sana ni ya Juventus na Tottenham.
City acheza leo na Barcelona. Naam.
Kumbuka ni mara ya kwanza kabisa timu hizi mbili kuweza kukutana katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Ulaya. Na Tottenham itakuwa mara yao ya tatu kwa miaka karibu 6-7. Kumbuka mara ya mwisho Tottenham kucheza mashindano haya ilikuwa mwaka 2013 wakiwa na Harry Redknapp walipo mbandua Inter Milan. Kwa hivyo itakuwa ni kibarua kikubwa sana kwa Tottenham ambayo haijawahi cheza katika awamu ya robo fainali.
Naam.
Maisha yao yote hawajawahi cheza katika awamu ya robo fainali. Wanacheza na gwiji tunamjua kama the Old Lady. Ukifika kule Turin basi ukisema Old Lady, alifika fainali msimu uliopita akabanduliwa na Real Madrid.
Alifika finali msimu uliopita. Real.
Na kitambo afike fainali alikuwa amembandua Barcelona. Kwa hivyo alafu itakuwa ndo msimu wa
Barcelona aliyempandua PSG.
utakuwa ni msimu wa mwisho kabisa wa Gianluigi Buffon. Na amesema akishinda Champions League basi ndo ndoto yake itakuwa imetimia. Lakini ukiangalia Spurs, kile ambacho kitawapa kifua mbele ni mshambulizi wa Harry Kane. Harry Kane juzi tumeona akivunja rekodi ya kufunga magoli 100 katika timu yake ya Spurs japo ana umri mdogo. Tukiangalia pia katika michuano ya Champions League amefunga magoli 6 katika mechi za makundi. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye hata juzi ama jana nimeweza kuona mahojiano ya defender anaitwa Bonucci akisema basi Harry Redknapp ni mchezaji ambaye ana kipaji. Ni mchezaji ambaye ukibaki naye moja kwa moja anakuacha, lakini watakachozingatia kuwa ni kuangalia timu yote ya Spurs, si kuangalia Harry Kane. Ukimwangalia Harry Kane bado kuna Eriksen, bado kuna Dele Alli, bado kuna Lamela, wanakuja wanakufunga.
Dele Alli.
Kwa hivyo ni kipute kikali, kipute kikali sana na ni changamoto kubwa kwa Spurs. Ukiangalia Juventus si timu ya kuachilia magoli mengi, na ukitaka uendelee katika michuano hii itabidi upate bao la ugenini, na tumejua Juventus kama timu inayozuia sana. Pigo kubwa kwa Juventus leo ni kumkosa Paulo Dybala. Dybala inasemekana leo hatocheza kwa sababu ya jeraha, alafu Blaise Matuidi pia pale katikati huenda asiwepo. Lakini bahati kubwa wanaye Higuain. Higuain ambaye tunamfahamu ni striker mzuri akichezea Real Madrid, akitoka Real Madrid akaenda Napoli.
Naam. Kweli.
Basi msimu huu ameweza kufunga magoli 24 katika mechi zote ambazo amecheza. Ni mchezaji ambaye atawapa tabu sana Spurs ambao kwa mara nyingine pia watamkosa Alderweireld. Toby Alderweireld aliweza kupata jeraha, hayupo. Kwa hivyo itakuwa ni mechi ambayo itawakutanisha fahali wawili japo kutoka pande mbili za dunia. Ukimwona Juventus ana historia
Kwao kule na vile vile ulimwenguni kote.
na Tottenham ndio anaanzisha historia na kitu kikubwa ambacho kitaweza maybe mzungu atasema the main disadvantage ni Tottenham ni uzoefu. Hana uzoefu ikifikia mechi za klabu bingwa barani Ulaya.
Tumalizie na hii ya Basel. Manchester City amefanya vizuri sana katika ligi kuu nchini Uingereza, lakini Manchester City kidogo miaka yote ile ukiingia UCL, UEFA Champions League hafanyi vizuri. Na Basel ndio yule yule Basel ambaye alimpandua Manchester wakati ule, lakini kwa sasa wamefuzu pamoja katika kundi moja sawia lile, katika nafasi ya pili, ndio maanake anapatana nafasi ya kwanza Manchester City.
Alimbandua Manchester United. Mechi hii on paper, Mwingereza anasema on paper, inaonekana rahisi kwa Manchester City.
Lakini kwa sababu Basel anacheza nyumbani na anaongoza ligi ya Uswizi, basi itakuwa mechi ngumu sana kwa Manchester City, itabidi amejipanga. Na nimeona taarifa Pep Guardiola akisema anataka mechi hii ishe katika mkondo wa kwanza, hataki stress za kuja tena Etihad kwanza kung'ang'ana ili kufuzu.
Yaani anataka amalizie kule Uswizi kitambo.
Aha, anataka ishie kule kule. Sasa anapomaanisha hivyo anamaanisha inabidi ashinde magoli matatu na ukiangalia hilo lawezekana kwa sababu angalia attacking ya Man City. Juzi tumemwona Aguero akipiga magoli 4 peke yake. Tumemwona Kevin De Bruyne akiwa pale katikati. Ni moto wa kuotea mbali. Tukiona Raheem Sterling katika michuano hii amefunga mabao 6 katika mechi za makundi. Kwa hivyo itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Basel na sijui kama watazuia hadi mwisho, japo tulimwona akimsumbua Manchester United, lakini huyu ni Manchester City.
Wana mchezaji kinda wa Granit Xhaka anaitwa Taulant Xhaka kule Basel.
Aha. Shaka, aha.
Anaweza kuwatatiza vile vile vijana wa Manchester City.
Ni mzuri, ni mchezaji mzuri ukimwangazia akishika pale katikati, lakini basi kuna Fernandinho upande huu mwingine, mchezaji nguli kabisa.
Taulant Xhaka. Kweli.
Ukiangalia kuna David Silva, ukiangalia kuna De Bruyne. Na Pep Guardiola akihojiwa jana amesema basi anaangazia Kevin De Bruyne kushinda Ballon d'Or.
Naam.
Kwa hivyo na unajua ukishinda Ballon d'Or inabidi ushinde Champions League. Kwa hivyo Pep Guardiola ukimwangalia body language yake amesema basi huu ndo msimu wa Manchester City na sioni wakisimamishwa hivi karibuni.
Kwa faida ya mwekezaji, Juventus Tottenham
Juventus Tottenham game ngumu sana, mechi ngumu, lakini
sare. Kuna mabao?
mabao kufungana.
Gol gol ipo.
Aha, watafungana lakini
Zaidi ya matatu ama under 2.5?
2-1 kwa faida ya Juventus.
Mawili kwa moja. Kwa hivyo over 2.5.
Aha, kwa faida ya Juventus 2-1 kabisa.
Over 2.5. Basel Manchester City?
Basi hapo pia unaweka over, lakini Manchester City watashinda magoli 3-0.
Aha, 3-0, eh?
Aha.
Hakuna jiji.
3-0.
Alright. Ndio hivyo mtazamaji, mechi zipo na kumbuka kesho kuna mechi zingine zitakazokuwa zinasakatwa vile vile. FC Porto watakuwa nasakata na FC Liverpool, vile vile Real Madrid dhidi ya PSG.
Liverpool.
Lakini kumbuka sisi hatufahamu wapenda nao, sisi tunatazama mechi na kukuletea mguso wa soka.
Ala.
Mambo ya wapenda nao yale peleka kwa maua. Wale kama unanipenda mimi tafadhali niambie, nijuze hilo kila siku, sio kesho peke yake.
Aha.
Kwa niaba ya wale wote ambao washafanikisha kipindi leo hii, akiwemo mwelekezi Kelvin Kibet pamoja na Samuel Allardyce, shukran za dhati.
Kujitetea.
Mimi naitwa Mike Kaguongo, kwa heri.